Hatutambi kwa bahati mbaya, tunatamba kwamba tuna aina ya kikosi ambacho ni kipana. Hapo ni kikosi kizuri. Sisi tuna kikosi cha kwanza, tuna kikosi cha pili, cha pili kinaweza ikacheza wiki hii, cha kwanza ikacheza wiki ijayo. Kwa hiyo Simba mwalimu tu anaamua leo nani acheze. Simba wana timu bora sana kwa sasa hivi. Mbaya zaidi muda unavyozidi kwenda wanazidi kuclick. Yaani wanazidi kufanya vizuri na timu inazidi kuwa na muunganiko. Maana sisi tunajenga timu, lakini ndani ya kujenga timu, timu inafanya vizuri na inaonekana ni kwa ajili gani Simba waliamua kuchukua vijana. Vijana wanaonekana kwamba wana impact ndani ya Simba. Na vijana walioko ndani ya Simba sasa hivi wanaonekana kwamba hawa watapiga kwa muda mrefu. Sasa sisi kile kinatusumbua mwaka jana na mwaka juzi, hatukuwa na vijana, tulikuwa na watu ambao umri umeenda. Tukawa sisi watu kulalamika tu, tunaonewa. Si kweli. Mpira unachezwa kwenye pitch na watu wanauona. Ukicheza vizuri watu watasema, ukicheza vibaya watu watasema.
Okay, hebu sasa kwa kuwa tabiri zako zile mbili. Ya kwanza ulianza na Azam ikatimia.
Ikatimia.
Ya Tabora United ikatimia. Sasa hebu tabiri kwenye mchezo wa kimataifa wa Yanga dhidi ya Al
Mechi ya Yanga na za kuamua Yanga robo finali haiwezi kwenda. Atabaki, ataishia hapa hapa alipofika makundi, na kwenye kundi lile nahisi ndio mtu atashika nafasi ya mwisho. Kwa sababu Yanga atakutana na hao jamaa kutoka Sudani, atakutana na Mazembe, atakutana na Mwese Alja. Sasa Mwese Alja aweza kabaki au Mazembe akabaki afu Yanga akaenda. Hao Yanga ndio atashika mkia. Mimi ndio wasiwasi wangu naouona. Na hii iweke kama kumbukumbu kwamba mchungaji amewahi kusema Yanga robo finali aende, iweke kwenye answered Na atashika mkia.
na atashika mkia.
Iweke kwenye answered kwamba mchungaji amewahi kusema Yanga mwaka huu hawana timu, sasa hivi wana timu ya maelekezo. Kwanza hawana uhusiano mzuri na wachezaji. Wachezaji hawana uhusiano na kocha. Ukishaona kwenye wachezaji wanakuambia mchezaji fulani kwa nini hapangwi? Kwa nini wanapangwa wao? Hujui timu hamna tena hapo.